Harmonize ni mtu ambaye anapambana, akapambana mwenyewe. Mimi na hakika na uhakika na hicho kitu kabisa, kwa sababu pia nimekuwa ni mshikaji wangu sana ambao ni wa karibu.
Bwana, welcome once again ndani ya QTV. Jina langu ni German the Lioness Voice, the only person with unique voice. Bwana, niko kwa Msukuma Cutting Saloon. Nimekuja kupiga naye story kadha wa kadha. Bwana, huyu ni official cutting master wa Harmonize. Najua wengi mnajua kwa jina la Msukuma Cutting, lakini hatujui jina lake kamili, hatujui historia na vitu vingine kamili, lakini leo hii mtajua vitu vingi kwa Msukuma. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ise?
Mission yaje? Bwana, wewe ni kijana mdogo lakini unang'aa, pesa nyingi au vipi?
Safi kabisa. Hamna, kawaida ni kufanya kazi. Unajua kufanya kazi kila kitu kitaenda sawa. Yeah, of course.
Wengi wanakufahamu kama Msukuma Cutting. Je, jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili mimi naitwa Amani, Amani Chegeni. So far watu wengi imekuwa sio rahisi kujua jina langu. Nifahamu mama na mazoea ya kuniita tu Msukuma, Msukuma. Ile jina langu ndio hilo, mimi naitwa Amani Chegeni. Yeah.
Wewe ni Msukuma.
Mimi ni Msukuma kabisa original wa Mwanza, yeah.
Kwa nini umeamua kuita saluni yako Msukuma Cutting na sio jina jingine?
Yeah, of course jina langu ilifika maana sasa likawa ndo jina langu sasa, nikaona kwa nini pia nisitumie jina kwa pia ya kudumisha na kuendeleza society zetu sisi huku Tanzania kama makabila na nini. Ni kitu kizuri kwa sababu tunaona saluni, unakuta saluni inaitwa Washington, Geneva, sijui nani. Inakuwa tuna promote mitaa ya watu wengine na kuacha Utanzania na kuacha Utanzania na kutukuza Uingereza au kutukuza uzungu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, of course imekuwa kama nickname yangu. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nifanyaje, niendelee kutumia hilo jina. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo sasa. Sababu pia na mimi napenda kuongea lugha ya Kisukuma, ikapelekea watu sasa kushindwa kutamka jina langu. Habari wewe Msukuma, wewe Msukuma, hivyo. Imekuwa hivyo.
Je, na najua kunyoa ni kipaji pia. Ulianzia vipi? Labda kutoka utotoni ulikuwa unapenda kunyoa au tu ukubwani ukajikuta bwana, maisha yangu basi ngoja niwe kinyozi?
Bana, hii ni sema mimi hii ni talent. Unajua Mungu akikupa kitu inakuwa ni tofauti. Mimi nakumbuka ilikuwa ni siku moja nilikuwa tuko shule. Kuna dogo mmoja nikakuta ananyoa kitana hivi. Nikamwona alinyoa kama kampunya mpunywa sana. Nikamwambia nipe kitana mimi nijaribu. Of course nikajaribu. Nikamtoa vitu. Akapendeza. Mwingine ikawa hivyo toka shule. Tunanyoa, unanyoa mtu shuleni, shule nimesoma shule ya boarding. Ambao shule yenyewe kupata sehemu ya kunyoa ilikuwa ni shida. Saluni ya shule yenyewe kumpata kinyozi kwa kunyoa wanafunzi ilikuwa ni changamoto. Sasa inakuwa sasa mtu anakupa shilingi 300, anakuja na kikombe chake, unamnyoa. Basi toka shule hivyo, hatukosi hela za kununua sabuni, kununua sijui mboga za majani nini, maisha yanaenda. So nilianzia hapo, of course nimemaliza shule. Ni sanaa ambayo kwa mimi naipenda, nafanya, ndivyo story yangu jinsi ilivyo.
Na wengi wanakujua kwa kuwa unamnyoa sana Harmonize na unaonekana kwenye video zake ukiwa naye karibu, hata kuna picha ambayo aliweza kuiposti mkiwa wote. Je, safari yako na Harmonize mlikutana wapi mpaka na yeye kuweza kukupa imani ya kuweza kuwa kinyozi wake na mpaka sasa hivi wewe bado ni kinyozi wake?
Yeah, of course mimi Harmonize nimekutana naye, alinicheki tu kama mteja wa kawaida. Kaja kwenye DM yangu Instagram akaandika tu, akanitumia picha alivyotaka. Kuna dogo mmoja hivi ni DJ anaitwa DJ Scratch, aliwahi kunyoa kwangu hapa. Akanitumia picha ile pale, bana, nataka ninyoe kama hivi, niko sehemu fulani. Akanitumia location, basi nikaenda. Ndio tulianzia pale, sijafanyia connection na mtu yoyote. Kwa hiyo alinidhani, mimi nadhani cha msingi ukifanya kitu kizuri kinaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo baada ya kufanya kile kitu kilionekana. Kwa jamaa akanicheki, baada ya kunicheki ndio tulianzia pale sasa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafanya naye kazi. Hata mke wake mwenyewe, bana, kuna mtu mmoja anafanya hivi na hivi, imekuwa rahisi kwa sababu pia nifanya naye kazi, ni mtu ambaye ananiamini. Ndio historia yetu mimi na yeye ilianzia hapo. Ilikuwa kama mwaka jana mwezi wa ni June nadhani, mwezi wa 6 hivi. Kwa hiyo kama tuna mwaka na kitu mpaka sasa hivi.
Ndani ya hiyo ukaribu wenu wa mwaka na miezi kadhaa wa miezi kadhaa, tayari unajua ushamfahamu Harmonize ni aina gani ya mtu. Je, kwa upande wako, kwa sababu wengi wanamuona kama Harmonize ni mtu ambaye ana pretend sana kwenye jamii, lakini ukija hivi kama mtu karibu anakuwa kama kuzingatia vizuri hivi. Wewe kwa upande wako Harmonize unamchukuliaje?
Mimi Harmonize bana ni mtu ambaye unajua mtu unaweza kumsikiliza ukamuona ni mtu ambaye kwenye mitandao ya kijamii au kwenye nini. Unajua kuna Rajabu na kuna Harmonize. Ambaye kitu kimoja. Ni mtu fulani ambaye yani yuko tofauti sana. Ni mtu ambaye ana support sana. Unajua tofauti na wasanii wengine. Msanii mwingine anataka kumnyoe, Kwa mimi nitakuposti tu au asikuposti au wewe mwenyewe umlipe. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilimcheki na ilikuwa ni Romy Jones. Nilimcheki zamani katika haso bana, mimi karibu ofisini kwangu mimi nafanya hivi na hivi, akaniambia mimi kuja hapo kunyoa nitakuwa nilipe. Nikasema sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tuwe kusapotiana, after mimi nikulipe inakuwa sio da, mimi mwenyewe ndo nahangaika sasa hela nitafuta kukulipa hela wewe, after na mimi nataka tu nikufanyie huduma, wewe tusaidie tu mimi kufanyaje kushare kama ni picha. Lakini mtu ambaye mimi imekuwa tofauti kwa watu wengine, ananilipa na bado ananisupport. Unaona? Kwa hiyo sio mtu ambaye kwamba ana pretend, hakuna, ndo maisha yake wewe unaona ndo maisha yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo hata ukisikia sio lazungumza, ni mtu mfano ambao wa tofauti sana. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye ana support sana. Fikiria hata kama ukiangalia ukitaka kufuatilia, hata ukiangalia kwenye Instagram yake anapost nyimbo ambazo anacheza, labda anacheza nyimbo zake watu, kila mtu anaye ataye post akamtagi pale lazima reply. Imekuwa tofauti na wasanii wengine kwa sababu akishakuwa msanii mkubwa mtu akamtagi hawezi kureply, lakini mtu ambaye ana support sana ni mtu wa tofauti, ana support vijana as long as kama yeye ana mambo yake binafsi, mimi au mengine sijui ya kwenye muziki na kazi zingine ana support. Yeah.
Maana tuna watu wanasema kwamba ukiwa kinyozi wa mtu wa lebo fulani, basi wewe basi utakuwa kwenye hiyo hiyo lebo, hutakuwa unashirikiana na lebo zingine. Lakini Msukuma, kuna siku nilishia kuona kwenye uzinduzi wa AP ya Diamond 4 na ulikuwa ulifanya interview. Je, wewe kazi yako hii kumnyoa Harmonize haikufungamani wewe kuwa na connection au urafiki na watu wengine?
Yeah, of course mimi nafanya kazi na mtu yoyote bana. Hii ni ofisi inahitaji ipate pesa, ipate kipato, iweze kujiendesha. So as long as tofauti zenu za kimaisha au za kimuziki mimi hazinihusishi, nisifanye kazi na mtu yoyote. Mimi mtu akifika dau anaweza kufanya biashara mimi na yeye tunafanya. So before pia kazi, kabla ya kufanya kazi na Harmonize, mimi nimefanya kazi na Wasafi, kina Ray Mshana, wote huko. Project zao nimefanya nao sana kazi mpaka mikoani tumesafiri. So nadhani kama Harmonize nilikuwa naangalia ni mtu ambaye akawa anafuatilia mambo, huyu anafanya kazi na Wasafi, siwezi kumtafuta mimi. Asingeweza kufanya hivyo, lakini mtu ambaye anaamini ni biashara kwamba kila mtu anaweza akafanya biashara na mtu yoyote. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwenye maisha kufanya, yani tofauti zenu za kimaisha au za kibiashara zinifanye mimi nisifanye kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote as long as utaratibu wangu umeeleweka kwake au nimempa package yangu na nini, kila kitu kinaenda. Na sisi wote wa Tanzania tuna supportiane, inapokuja jambo tusapotiane. Yani tofauti zao mimi siwezi kuhusika kwa namna yoyote. Mimi nafanya kazi, kwa hiyo mimi siwezi kufungamana kwamba mimi of course kama nishakuwa na Harmonize nitafanya shughuli zake kwa wakati wake niokuwa nao, lakini kwa namna nyingine siwezi kufungamana na mtu kwamba mimi kwa sababu mimi namnyoaga tu Harmonize, mtu aliye tofauti na Harmonize hawezi kuja kunyoa kwangu. Sio sawa. Hii ni biashara. Yeah.
Kuna video ambayo imeweza kutrend ni ya Sarah ambaye alikuwa ex-wife wa Harmonize kwenda polisi kwa ajili ya kudai Taraka. Na tunajua sheria za wenzetu kule kwamba mtu kama umeweza kudumu naye kwa muda mrefu akitaka Taraka kuna ile percent ya kugawana mali. Je, wewe unadhani kwamba Sarah akitaka zile mali au akigawana pasu kwa pasu na Harmonize, Harmonize anaweza akasurvive?
Cha kwanza cha kusema mimi naweza kusema kutoka nimemfahamu Harmonize nimkute katika mazingira ambayo hakuwa, sidhani kama hata Sarah mwenyewe sio kwamba hata gawane mali na Sarah. Sioni cha kugawana na Sarah pale kwa sababu hata mimi namkumbuka mpaka yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa ana kauli moja anazungumza, mimi aliposti jinsi anamwambia Kajala, mimi nilikuwa nalala kwako, nilikuwa sina hata sehemu ya kulala. Huyu anataka tugane mali zipi? Hakuna, kwa sababu mimi nimemkuta Harmonize kipindi yuko mwenyewe, sioni kama kulikuwa na mkono wa Sarah, nimkuta ambaye anapambana mwenyewe tu na aso zake. Kwa hiyo siwezi kusema kama ni Sarah chogana na Sarah pale sikioni, kwa sababu kama zile gari au gari zote kanunua yuko mwenyewe, anaishi mwenyewe, yani kila kitu afanya mwenyewe. Sasa mimi huko nyuma sijawahi kumuona, sijawahi kuona mali alizochuma na Sarah, sijawahi kuziona, sababu nimemkuta Harmonize mimi na maisha yake na yuko mwenyewe, na before alivyokuwa yuko katika haso zake hizo, huo wakati aliosema alikuwa nao, na mimi ndio kipindi hicho nahisi kama tukawa tumekutana kipindi hicho ambacho yeye kwake kilikuwa kipindi ambacho ni kigumu. Kwa hiyo sio kwamba eti Sarah anaweza akadai kugawana mali, anadai mali. Mimi sioni mali anayodai Sarah. Kwa hiyo zile hizo alizotafuta saizi mali si nyumba, si magari au si nini, Mimi naona ni zote ni za Konde, sijui kwa sababu sijawahi kuona mkono wa Sarah pale.
Lakini kwenye comment ya Sarah aliwahi kupost na kuandika kwamba mbwa ambaye umeweza kumlisha kwa mwaka mmoja hana shukurani, na wengi ile comment wakairudisha nyuma kutokana na tayari Harmonize aliweza kuwa na Sarah, na tukikumbuka kwamba Harmonize wakati anatoka kwa Diamond alikuwa hana kitu. Umeona? Kwa hiyo inavuta taswira kwamba zile mali ambazo yako nazo sasa hivi zinaweza zikawa zina mchango na Sarah kidogo mpaka kufikia hapa.
Sio kweli kwa sababu Sarah pale sioni kama kuna kitu chake hata kimoja pale. Na labda maisha aliyokuwa anaishi nyuma pale. Harmonize ni mtu ambaye anapambana, akapambana mwenyewe. Mimi na hakika na uhakika na hicho kitu kabisa, kwa sababu pia nimekuwa ni mshikaji wangu sana ambao ni wa karibu. Kwa hiyo yani Sarah sioni cha Sarah kabisa pale. Ametoka kwenye lebo, alilipa pasenti ambayo atakuwa kulipa pale. Mwenyewe anazungumzaga, alikutoa hela jembe, akalipa hela, akamsaidia na nini, akalipa. Hujui kusikia hata Sarah akamzungumzia kwamba Sarah alinunua hiki au Sarah alifanya hiki kwa Harmonize. Sasa kama lakini pia kwenye maisha lazima yaendelee. As long as wewe leo mchumba wako umemnunulia gari kwenye mahusiano, mkiwa mahusiano au umemnunulia chochote, basi mahusiano ya break up tena kudai, huwezi kwenda kudai kwa mtu anayejielewa na akili timamu, kwa sababu tuseme kwamba ulimpa kama zawadi na ule ukishampa mtu zawadi, imeisha kwamba mahusiano yakishaisha ukamdai, itakuwa sasa wewe umewekeza kwa maslahi yako binafsi, kwamba maslahi yakiisha naenda kuchukua changu. Lakini mimi sijaona, yani mimi nikiangalia pale kwa Harmonize sioni alicho Sarah alichowekeza kwa Harmonize. Labda hapo anavyodai tu, anadai Taraka. Unajua kudai Taraka kwamba sheria za Taraka kwamba ulikaa na mwanamke labda ni mwaka mmoja, unaona? Kwa hiyo labda sheria itaangalia kaa na mwanamke labda kila mtu amemtumia muda wake kupostpone ile ndoa na nini. Kwa hiyo labda kuna namna ya kugawa, sijui sasa cha kugawana sikioni sasa, labda tu mwanaume, kwa sababu kuna mali alizochuma na Harmonize. Sioni mali alizochuma. Sasa sijui mali yesi sizioni mimi alizochuma na Harmonize. Mimi nimemkuta Konde mwenyewe anapambana kwa hali yake na maisha yake. Kwa hiyo nikiangalia sioni mali za kusema alizochuma na Harmonize. So yeye tu apambane na hali yake. Apambane na hali yake kama dai Taraka kwamba apewe Taraka yake awe huru, aweze kuolewa tena hata kama na mwanaume mwingine, kwamba awe mke wa mtu halali. Hicho ndio sababu cha kudai kwamba apate ile haki, ile ruksa kwamba huyo mimi sio mke wangu tena, awe huru aendelee na maisha yake. Hicho ndio alichotakiwa kudai. Lakini kwenye mali sioni anachodai mali, kwa sababu sioni hizo mali mimi.
Je, kwa upande wako kama hii kitu ingeweza kukutokea wewe Msukuma, ungechukua hatua gani?
Mimi simeona kama imetokea, mimi nimeenda kushtakiwa kwamba mtu ameenda kudai haki yake. Sheria zipo, ningekubaliana na sheria inasemaje, lakini kwa upande wa mali kuna mahakama pia zipo zitaamua. Lakini mali za kwenda swali mimi leo hizo mali za kudaiwa zipi? Sizioni.
Hizo mlizochuma wote.
Sizioni. Mimi sijaona, kwa sababu kama mtu amekuta na maisha yangu napambana, afu mtu aje kudai mahari, inakuwa kudai mali tumechuma wote, inakuwa ni uongo. Labda tu tutaangalia tu namna ya kulisolve hilo swala kwamba naye asionekane kwamba kakaa bure kwa, lakini pia sio kwamba kakaa bure. Unajua watu mkioana mmeamua kuishi pamoja, mkitokea mme break up, hata kama hamjafanya chochote wala kuzaa mtoto wala chochote, na mali pia zilikuwa zinaonekana. Mimi labda mali zangu kama zinaonekana sawa, tuna haki ya kugawana, lakini pia kwa namna ambayo kila mtu ambaye apply nini part yake. Sio kasema mtu leo kama utagawana na mtu umenikuta labda mfano mimi nilikuwa niko bana ofisi yangu na nini, tunasema kwamba tutagawana, tulitafuta wote. Tulipoanzia kweli tutafuta na zinaonekana, watu wanaziona, tutagawana. Lakini sasa kama hatuzioni tutagawana nini sasa? Hakuna, maisha lazima yaendelee. Mimi ndio nilicho ningeamua hicho tu kwangu mimi, kwamba ulicho nikuta nacho utakiacha kama kilivyo. Mimi pia na mfano ambao ni hai kabisa kwa wazazi wangu. Ni watu ambao wali break up mahusiano, ndoa iliisha. Mzee wetu akaoa mke mwingine. Yule mke mwingine sisi tulikuwa na nyumba pale nyumbani nyingine. Kwa baba alinunua kiwanja tena kingine akaongezea, ambayo nalikuwa na mke wake sasa, wakanunua kile kiwanja wakajenga nyumba nyingine. So hata yule mzee alipokuja kufariki, yule mama kuwa na mandatory na ile mamlaka ya kuweza kuchukua ile nyumba kwetu, sababu jenga mwenyewe tu. Sio so marehemu aliacha watoto hawa hapa, hii nyumba hii, na mama akapatiwa sehemu yake, basi akauza akajikataa, na maisha yaliendelea. Kwa kama ni mtu amekukuta unafanya kazi, mkaanzia pale mlichokipata mlipoanzia pale, Mna haki ya kugawana, lakini pia kinaonekana kwenye jamii. Sasa tukioni tunagawana hewa. Hamna, ndio hivyo.
Bwana, umeamua kutupa mpira mbali sana yani. Unang'ang'ania hivyo hivyo bwana, hamna kitu cha kugawana. Lakini tukiachana stories za Harmonize Msukuma, utofauti wako wewe na cutting master zingine ni kitu gani?
Tofauti bana zipo. Kwanza mimi tofauti, mimi nanyoa wanawake 99%. Wateja wangu mimi ni wanawake.
Kwa nini?
Imekuwa tu hivyo sasa, sijui. Unajua wanawake wana tabia kuelekezana. Ukishamnyoa mtu moyo ukamposti ukafanya hivyo, imekuwa hivyo sasa. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, sio kila mtu anaweza kufanya kama mimi naweza kufanya. Kila mtu ana kodi zake, mimi na kodi zangu na wao wana kodi zao. Unaona? Kwa hiyo ndio tofauti nyingine tena ya pili. Tofauti nyingine, hauwezi kupata huduma nzuri au ya kunyoa. Sijajua, lakini mimi sehemu zingine sijui, ila wao wanasimulia kwamba tofauti na hapa. Kwa hiyo sijajua. Hizo ni tofauti nyingine pia. Ukija hapa unahakikisha unanyolewa vizuri, unapendeza. Na utapata sehemu nyingine kwenda kunyoa kukapendeza. Sijui, lakini kwa sababu pia watu watoka kwenda mikoani wanauliza bana, inakuwaje nimeenda nikanyolewa vibaya nikafanyaje? Yaani mtu yuko radhi afuge nywele hata miezi 6, yuko Dodoma, yuko wapi, yuko Mwanza, ili aje kunyoa tu hapa.
Unasema huduma ni huduma gani hizo ambazo unazitoa mpaka watu wanatoka Dodoma kuja Dar es Salaam kumtafuta Msukuma?
Huduma ya kukata nywele. Unajua mwanamke kwa mfano kunyoa nywele, kunyoa mwanamke tofauti, sio yani sio kila mtu anaweza kumnyoa mwanamke akapendeza. Kuna namna ya kunyoa mwanamke akapendeza. Sasa wanawake wengine wanakunyolewa, wananyolewa mapanki, wanakuwa wanatolewa vitu vya ajabu ajabu tu, wanakuwa hawaeleweki yani. Sasa mtu akija akanyolewa vizuri, customer care nzuri, kahudumia vizuri, akatoa pesa yake ameridhika. Hiyo ndio nizungumzia, nimezungumzia in general, hiyo ndio huduma nzuri kwamba ameridhika bwana, nataka hiki, nataka ninyoe kama hivi. Anakuonyesha picha, nataka ninyoe kama hivi. Yaani mtu anatoka vile vile. Ni tofauti na yule mtu anakuja nataka ninyoe kama hivi, lakini anatoka kitu kingine cha tofauti. So watu wanakuwa wanalalamika sana sana. Yaani imekuwa ni kiukweli imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Sasa hili swali linawasumbua sana. Na mimi ni kama kijana mpambanaji, naamini kwamba ipo siku hata mikoani tutafungua ofisi zingine, tutahakikisha huduma zitawapatia. Mimi nachokwambia kitu cha ukweli. Watu, mimi kwa mfano leo kuna mteja kanipigia simu kutoka Morogoro asubuhi. Saa ngapi? Ni kama saa 4, saa 3 sijui. Kaja asubuhi hapa, anataka kunyoa. Mimi nimetoka Morogoro. Kwa nataka kuambia saluni Morogoro hamna. Si hatulogi watu, hamna uchawi hapa. Ni kufanya kazi nzuri tu ya kitofauti. Na ndio maana watu wanapenda huduma zetu wanaenda. Wewe kanifikiria kwamba sisi tupo Mwenga hapa, tupo tu hapa hii sehemu. Lakini sisi hatunyoi wateja hapa mtaani hata mmoja. Wateja wetu wote wanatoka, nimetoka Tegeta, nimetoka wapi, nimetoka Tanga. Kwa hiyo ni watu ambao wanafuata kitu kwa yaani reality, mtu amekutana na kitu kabisa. Hakuna sisi tunyoa pita njia. Kama kapita huko akaona saluni kaingia kanyoa. Hapana, sisi tunanyoa watu ambao anakuja kabisa anajua anaenda kufanyiwa hiki kitu na kwa anafanyiwa na anapendeza. Kwa hiyo ndio tofauti na saluni zingine. Tofauti saluni zingine mtu ukasema mimi naingia kunyoa hapa, nanyoa unaondoka. Hata usiporudi sawa, lakini sisi mtu lazima arudi kwa sababu mtu kabla ya kuja kwetu sisi lazima awasiliane na sisi, apige simu, atume picha ya WhatsApp, nataka ninyoe hivi. Kwa hiyo mtu anakuja kitu ana uhakika nacho. Hiyo ndio tofauti ya saluni zingine. Yeah.
Bwana, kwa kumalizia Msukuma, ni ukiambiwa uchague watu wako wa karibu wakoze kwa shukuru, kwa upande wako ungemchagua nani na ni kwa nini?
Watu wa kuwashukuru. Wako wengi bana, siwezi kuwamaliza kwa sababu kuna
Unachagua mmoja tu.
bana wanaoishi hapa hapa au inakuwaje?
Yaani wewe mmoja tu ambaye ni hata ikitokea nafasi ya kumfanyia kitu kikubwa cha kumshukuru basi anakuwa kwenye akili yako. Mmoja tu. Yaani awe mkoani awe hapa, mmoja tu.
Sijui nimchague nani. Mtu bana mmoja mimi wa kumshukuru kiukweli kwa mkoani, yuko Mwanza pale. Kuna brother mmoja kiukweli mimi ninamshukuru sana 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 kwa sababu ana nafasi kubwa kwenye maisha yangu na ana mchango pia tu mkubwa katika maisha, kushauri na nini mpaka hapo ilipofika. Kuna brother mmoja anaitwa Musa Udodo. Nimefanya naye kazi pale Mwanza. Kwa pia nisema mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu mtu ambaye pia amenisupport sana. Alikuwa ananishauri fanya hivi, fanya hivi.
Kwa hiyo pia anaweza kuwa na mchango mkubwa maisha yangu. Kwa hiyo pia nimemuona. Lakini kuna watu wengine simaanishi kwamba hawana mchango, wana mchango tena mkubwa tu. Lakini siwezi kuwataja wote, ila basi naweza kumshukuru kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa naye muda mwingi. Tunashauriana kama vijana, tunafanya kazi. Kwa hiyo naweza kumshukuru kama ana mchango mkubwa kwangu pia.
Okay, mimi nadhani kama nimeweza kufika mwisho, na najua mmeweza kujifunza vitu vingi kupitia Msukuma, na kama ulikuwa mjui, mmeweza kumjua na kazi yake anazozifanya na visirisiri vya ndani ndani kuhusiana na Harmonize na hii kesi ya Sarah ambayo inaendelea. Mimi nikwambie tu endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment za kibabe, mimi nitapita kwenda kuziangalia. Narudia tena, mimi naitwa German the Lioness Voice na huyu ni Cutting, Msukuma Cutting, mtu ambaye ananyoosha vizuri sana kwenye kichwa. Na hata za kwangu nitakuja kuzinyoosha. Bwana, behind the camera ni Ed Perfect, mtu ambaye anafanya tunaonekana vizuri, tunang'ara na rangi inakuwa imetulia kabisa. Nikwambie tu nakupenda sana, endelea kufuatilia QTV.